Walifikiria watu wengi wataenda motoni kwa sababu ya kuvuta bangi ama kwa sababu ya kwenda kucheza disco na kulewa na anasa za dunia. Wale watu ambao wataongoza watu wengi kwenda motoni, sikiliza ni akina nani? Soma hiyo
Yeremia 56.
Sikiliza.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Mungu akiwa mbinguni anaangalia duniani, wanauziwa mafuta, wanauziwa chupi za upako, ufagio. Mungu anasema watu wangu wamepotea, wamekuwa kondoo waliopotea. Soma.
Wachungaji wao Wachungaji wao Wachungaji wao Wachungaji wao Wamewapoteza.
Ati nini? Ati nini? Ati nini? Wamefanya nini? Ati nini?
Wachungaji wao Wamewapoteza.
Wamefanya nini? Nani anapoteza watu?
Ni wachungaji.
Alafu nasema usiingilie mchungaji wangu na anakupoteza wewe. Leo kwenye hizi makanisa kila Jumapili wanasema Roho Mtakatifu akishuka, si ndio?
Naam.
Si ndio?
Kabisa.
Wanasema Roho Mtakatifu shuka hapa tuombe, Roho wa Bwana shuka hapa tuombe, Roho wa Bwana shuka hapa tuombe. Akishuka, hey, watu wataanguka kwa hiyo kanisa. Pup, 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 pup. Hata nyinyi wenyewe wengine walianguka jana saa 6 ya usiku
na kupiga manduru.
Muliruka mwaka mkiwa mnaanguka masema salt kule na kufunikwa na maasha, ndio wanakuwa na kazi, wanafunika watu maleso maleso, si ndio?
No.
Yaani huyo roho hana adabu, akiingia anainua miguu ya wamama na angusha maasha, ndio wako na kazi ya kuwafunika. Sasa muulize swali, kwa hii Biblia manabii walijazwa roho wa Mungu alianguka wapi?
kabisa, Zinaa chatafuta ishara.
Kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta nini?
Ishara.
Kwa hivyo Yesu hakutuma wanafunzi waende wahubirie watu miujiza na ishara, maana alijua wale wanaotaka miujiza na ishara ni kizazi kibaya cha Kwa hivyo ishara na miujiza sio kigezo ya kusema wewe ni nabii wa nani?
Na ishara, zinaa. Wa Mungu.
Lakini leo Wakristo wakiona nabii anafanya miujiza wanasema nabii wetu amefufua waori Mama Rosa, wanasema amefufua, si wanasema hivyo?
Amefufua, Naam.
Lakini ishara na miujiza sio kigezo ya kuonyesha ya kwamba huyo ni nabii wa Mungu. Hapana. Maana wakati mmoja Mungu alimtuma Musa kwa Farao, na alipomtuma Farao akawa kichwa ngumu, akawa na moyo mgumu. Mungu akamwambia Musa, tupa fimbo iwe nyoka, na ikawa nyoka. Farao naye akaita waganga wake, wakatupa fimbo zao chini, zikakuwa nyoka. Sasa swali, wote walifanya miujiza ama wakufanya?
Walifanya.
Sasa muujiza wa nani ulikuwa wa kweli? Si ni wa Musa?
Naam.
Lakini si hata nao walifanya miujiza?
Naam.
Kwa hivyo hata shetani naye anaweza akafanya Kwa hivyo miujiza isikupeleke kanisani, my friend.
miujiza.
Miujiza na ishara isikupeleke huko. Kama wewe unapelekwa kwa kanisa na miujiza na maajabu, umepotea. Kweli ndiyo inafaa kupeleka kanisani. Ulisikia akihubiri kweli na akifundisha kweli, hiyo peke yake. Maana Yesu anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana 17 aya yake ni ya 17. Lakini wa majority wengi ya Wakristo wako kwa makanisa kwa sababu ya miujiza, kama expecting miracle. Sijana wameruka mwaka, si ndio?
Kabisa.
Kwani kwenye mlihubiriwa huko mlisomewa maandiko ngapi?
Ni moja tu.
Mlisomewa nini? Si mliambiwa mwaka huu ni mwaka wako?
Kabisa.
Ni mwaka wa Bwana. Double double, double double, utapokea double, si ndio?
Kabisa.
Mlikuwa na Bible study kama hii? Kwa hiyo watu leo wakienda makanisani wanataka wabarikiwe, wanataka wafanyiwe miujiza, lakini sio kutafuta ukweli. My friend, utapotezwa na nabii wa uongo kwenye hii kizazi, na wako wengi. Wewe ngoja kabla hii somo liishe, kuna mtu atakuwa amenikasirikia. Soma.
Ninyi mkikaa katika neno langu,
Kumbe kanisa la Mungu linakaa katika Lakini Wakristo wa leo wanaingia kanisani kwa sababu ya Lakini wanafunzi wa kweli wa Kristo wanafaa waingie kanisani kwa neno neno la kweli, Maana Yesu anasema mkikaa katika neno Na leo Wakristo wanafuata na maandiko yanasema tukae katika neno Lakini makanisani wanakaa kwa sababu ya miujiza.
neno la Kristo. miujiza. Neno la Yesu, la kweli. langu. miujiza, la Kristo. Ya miujiza.
Sasa nyinyi ni Wakristo wa aina gani? Wakristo wa aina gani? Soma.
Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
wanaokaa wanaofuata neno.
La Kristo. Hao ndio wanafunzi
wa Yesu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru,
tena watafahamu kweli, nayo hiyo kweli itawafanya nini?
Itawaweka huru, itawaweka huru, itawaweka huru.
itawaweka, itawaweka, Fahamu kweli, fahamu kweli. Sasa leo kuna manabii wamefungua makanisa, leo kuna manabii wamefungua sehemu za ibada na wamejaza watu, wamejaza watu. Kwa hivyo usidanganyike kwa muujiza. Hiyo ni warning nakupatia, hiyo ni warning nakupatia. Usikubali miujiza ikupeleke huko.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.